Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Tunasoma Esta sura ya 6 mpaka sura ya 10. Kutokana na sababu za kiufundi, jana stori ya Esta ilianzia katikati. Iko hivi. Esta alikuwa ni msichana yatima ambaye alilelewa na mjomba wake. Huyo mjomba wake alikuwa anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, yani kama mfanyakazi wa mlangoni, yani wa nje, mfanyakazi tu wa chini. Katika wasichana ambao waliandaliwa ili waweze kuonwa na mfalme alafu ajichagulie, Esta alikuwa mmoja wapo, kwa sababu mjomba wake Mordekai alimtaarifu jambo hilo. Na kwa hiyo mjomba wake Mordekai alimwambia asitaje kabila lake la ukweli, kwa sababu walikuwa ni Wayahudi na Wayahudi walikuwa ni watumwa katika hiyo nchi. Na katika wafanyakazi wa mfalme kulikuwa kuna mfanyakazi anaitwa Hamani. Sasa alipokuwa amepandishwa cheo Hamani akawa anataka wale wafanyakazi wengine wote wawe wanamsujudia. Yeye Mordekai alikuwa afanyi hivyo, kwa hiyo Hamani alikasirika. Ndio Hamani akaandika waraka majimbo yote kwamba Wayahudi wauawe. Mordekai aliposikia hivyo alirarua mavazi yake, alilia sana, akaomboleza. Na Wayahudi wote katika majimbo yote walilia wakaomboleza. Ikabidi aende akamwambie Esta. Esta akasema sasa tutafanyaje? Akasema mwambie mfalme, nenda kwa mfalme kamwambie ili aondoe huyu waraka. Ikabidi Esta amwambie sasa nendeni mkafunge siku 3 kavu, msile msinywe, na mimi na wafanyakazi wangu tutafunga siku 3. Kwa sababu ilikuwa hairuhusiwi kwenda kwa mfalme kama hajakuita, hata kama ni malkia. Kwa hiyo Esta angeenda tu hivi kichwa kichwa angeuawa. Esta akaenda kwa mfalme hajaitwa. Mfalme alipomuona akamnyoshea fimbo yake. Kumnyoshea fimbo yake manake huruhusiwi kumuua. Esta akasema nataka nikuandalie karamu wewe na Hamani tu. Akasema sawa, akawaandalia karamu, wakala wakanywa. Hamani akarudi nyumbani kwa mke wake, akamsimulia mke wake kwamba mimi nimefurahi sana kwa sababu nina kismati hii wiki. Kwanza mfalme kanipandisha cheo, halafu malkia akanialika kwenye karamu. Yaani hiyo kwenye karamu tulikuwa mimi na mfalme. Lakini kuna kitu kinanichefua roho, ni yule Mordekai. Sijui hata nifanye nini maana nikimuona nachefukwa. Mke wake akamshauri akamwambia, wewe tengeneza mti wa kumtundikia. Halafu mfalme akikuita kwenye karamu, atakapofurahi na kukwambia unataka kufanyia nini, mwambie nataka Mordekai atundikwe. Kesho yake Esta akawaalika tena yeye na mfalme. Mfalme akamuuliza Hamani, hivi unataka nimfanyie nini mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, mtu anayejituma? Nataka nimfanyie jambo zuri. Hamani akadhani ni yeye, akataja mambo mazuri ili afanyiwe huyo mtu. Mfalme akamwambia, basi mlete Mordekai umfanyie kama ulivyofanya na kisipunguke kitu chochote. Kwa hiyo Mordekai akawa amevalishwa mavazi mazuri ya heshima na kupewa heshima kama vile alivyosema Hamani. Baadaye akamuuliza Esta, na wewe unataka nikufanyie nini? Akasema kuna mtu ambaye anataka kutuua mimi na ndugu zangu wote. Mfalme akamuuliza ni nani huyo ambaye anataka kuwaua? Akasema ni huyo hapo Hamani. Kwa hiyo ule mti ambao Hamani aliuandaa, mfalme akaamuru aende akatundikwe yeye. Ndio stori ya Hamani ikawa imeishia hapo. Wakati huo Mordekai mjomba wake alipandishwa cheo, akitoka mfalme anafuata yeye. Kwa hiyo alifuta ule waraka wa Hamani, Wayahudi wakaishi free. Ni nini tunajifunza? Mungu anakwenda kugeuza uteka wako. Yule adui ambaye alikuwa anakuonea, safari hii kitamramba. Yaani yale yote ambayo adui aliyapanga kinyume na wewe, safari hii ni zamu yake. Wale ambao walikusudia mabaya kuhusu wewe, safari hii ni zamu yao. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu kwa sababu Mungu amekupa kibali. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni na kushukuru kwa upendo wako. Asante kwa urejesho huu, maana kuanzia sasa ninakwenda kumiliki na kutawala. Na hongera sana, tumemaliza kitabu cha Esta. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.